Kuanza mwaka wa 2019. Ndio. Simama na mko baridi. Bwana asifiwe. Basi nashukuru Mungu usiku wa leo kwa kuweza kunipatia nafasi na muda mzuri tuweze kusikia neno kidogo la Mungu. Ya tunajua wiki iliyopita mchungaji alikuwa akizungumza kwa sababu ya evaluation, hesabu, kila mtu aweze kujiuliza na kujirudia ndani mwanzo wa mwaka wa 2019 hadi tunaenda kufika kumwisho, kufikiria ulitembea namna gani na Mungu katika maisha yako. Amena. Kufikiria kama ukijiuliza kama namna gani ulitembea na Mungu. Eske ulitembea katika mapenzi ya Mungu, wala uliheshimu neno la Mungu, wala ulikuja tu kanisani kimazoea? Lazima wakati tunapokuja kanisani, kila wakati tunasikia neno la Mungu na lazima kuwe mabadiliko. Lakini kama tukakuwa mabadiliko, inakuwa ni mazoea tu kila wakati. Amena. Ni mazoea. Na ndiposa mchungaji alikuwa anauliza kila mtu ajirudie, ajiulize. Mwaka huu wa 2019 ndio kumalizika, ulikuwa namna gani na Mungu? Je, Yesu Kristo angekuja kwa mwaka wa 2019, ulikuwa tayari kunyakuliwa? Ulikuwa tayari kunyakuliwa kama Yesu Kristo angeweza kukuja kwa hii mwaka? Lazima tunafanya evaluation, hesabu ya jinsi tulitembea. Je, nilikuwa mwaminifu mbele za Mungu? Je, nilimtolea Mungu kama vile neno la Mungu linasema? Nilikuwa na woga wa Mungu? Yale yote lazima tunajiuliza maswali. Kama Yesu Kristo angekuja, je, tungeweza kumlaki sisi sote? Amena. Lazima tujitahidi jinsi tulivyotembea mwaka wa 2019, hacha tubadilishe, tukamate ingine hatua ya mwaka wa 2020. Amena. Amena.
Amen.
Kama ulikuwa mwombaji wa 30 minutes, ongeza ile 30 minutes uweze kwa saa moja. Kama ulikuwa unasoma Biblia kwa wiki limoja, ongeza hata mara pili basi kwa wiki. Tukamate hatua. Amena. Basi tufungue Biblia. Hili ni jambo ambalo mlishawahi kulisikia. Hii siku kadhaa nilikuwa natafuta, nilikuwa nasoma hii wakati tulikuwa tutumike, nilikuwa natafuta kujua historia mzuri mzuri, watu ngapi ambao walikutana na Yesu Kristo na maisha yao haikubaki jinsi ilivyo. Nimejikuta kama watu wote walikutana na Yesu, maisha yao ilibadilika. Wagonjwa walipona, wenye dhambi walisamehewa dhambi. Sikuona mahali watu walikutana na Yesu Kristo na maisha ikabaki vile vile. Kulikuwa mabadiliko. Amena. Na wakati walichagua siku ya leo kusema kwamba nijitayarishe kulisha neno, nikajiuliza Mungu, ndasema nini? Tufungue Biblia katika kitabu cha Marko 5 mstari wa 27 hadi 28.
Naomba Mama Ariel wa Francais kwa pale aweze kuniombea. 27 Marko 5 5 to 27 to 28.
27 à 28.
Yes.
Nous lisons au nom de Jésus. Marc 5, 27 à 28. Ayant entendu parler de Jésus, elle vint dans la foule par derrière et toucha son vêtement. Car elle disait, si je puis seulement toucher ses vêtements, je serai guérie. Amen.
Amen. Amen. Acha nisome kwa Kiswahili. Biblia inasema hivi: aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu itapona. Amen. Amen. Hapa hii neno kidogo ninasoma hapa, ninakuwa nilijifunza vitu vitatu ambayo huyu mwanamke nilijifunza kwa huyu mwanamke. Kwanza niliona kwamba kwa yeye kuna hatua alikamata. Hatua alikamata. Baada ya hatua alikamata uamuzi, decision. Amen. Na ya tatu nimegundua kwa huyu mwanamke alikuwa na imani. Alikuwa na imani. Na hapa ninaona kwamba alichukua hatua ni wakati alisema kwamba nitapita. Toka nisome tena. Alikamata hatua wakati alisema hapa, aliposikia habari ya Yesu alipita kati ya mkutano kwa nyuma. Hapo kwanza alichukua decision kusema nitapita nyuma ya mkutano. Na uamuzi akachukua akasema, uamuzi akasema kwamba nitagusa vazi lake, vazi la Yesu Kristo. Na ya tatu akasema imani, nikiyagusa tu vazi lake nitapona. Amena. Akasema nitagusa tu vazi lake nitapona. Aliweka imani. Hii ni histori ya mwanamke ambaye alikuwa akitoka damu miaka 12. Amena. Na neno la Mungu linasema kwamba huyu mama alikuwa mgonjwa, alitoka damu miaka 12 na alitafuta njia yake yote kwa njia ya matibabu ya kila aina. Sijui kama alienda kwa waganga wa kienyeji, waganga wa kizungu kwa sababu ya kutafuta matibabu. Na Biblia inatuambia kwamba katika hali ya kuendelea kutafuta matibabu, na ndipo hali yake iliendelea kuwa mbaya sana. Amena. Katika hali ya kuendelea kutafuta matibabu, ndio wakati hali yake iliendelea kuwa ubaya. Iko kama vile maisha yetu leo. Unaweza kuwa na shida wala unakuwa wenda una tatizo wala una mahitaji mbalimbali unaombea. Unajikuta kwamba katika hali ya kuendelea kuomba unaona ndio hali inaendelea kuwa mbaya sana. Amena. Hali inaendelea kuwa mbaya sana. Lakini ni lazima unachukua hatua fulani katika maisha. Kama huyu mama wakati aliendelea kuumwa na akasikia habari ya Yesu Kristo, Amena. Na hatua ya kwanza alichukua, alijiumbia kitu fulani ndani mwake, akasema kwamba nitapenya. Hata kama Yesu Kristo alikuwa akitembea na umati ya watu, lakini ule mama alipenya, akajiumbia kitu, akakamata hatua, akasema kwamba nitapenya, nitapenya ili niweze kugusa vazi lake. Na akatena akaweka na imani, akasema kwamba ninaamini kwamba nikigusa vazi lake tu nitapona. Amena. Nitapenya. Huyu mwaka tunaenda kupenya. Tunaenda kumaliza mwaka wa 2019. Tunaenda kuingia mwaka wa 2020. Je, jinsi tulivyotembea mwaka tunaenda kuacha na mwaka wa 2012, tunahitaji tukamate hatua fulani katika maisha yetu. Kama huyu mama alikamata hatua akasema kwamba nitapenya, nitagusa tu vazi lake na ninaamini kwamba nitapona. Nasi katika maisha yetu tunapoingia katika mwaka wa 2022 lazima tukamate ingine hatua, tuongeze speed ya kuweza kumtumikia Mungu. Tukamate ingine hatua ya kuweza kumuomba Mungu. Amen. Kama mwaka huu ulijikuta kama haukuwa mwaminifu, acha mwaka inapokuja uwe mwaminifu mbele za Bwana. Kama mwaka huu unapita ulikuwa unaelekea katika hali ya kuomba Mungu, acha mwaka unapokuja Mungu akutie nguvu ili uweze kukua wakati katika hali ya kumtumikia Mungu. Kama ulikuwa mtu wa kurejea katika maombi, utaambia Mungu mwaka huu wa 2022 Mungu akupatie nguvu uwe mtu wa maombi. Amena. Amena. Mama huyu akapenya na akatafakari na akajiumbia vitu ndani mwake kusema kwamba nikigusa vazi lake tu, akaweka imani na nitapona. Kugusa pinde la Yesu Kristo tu. Mwaka huu wa 2020 tunaenda kuingia. Tunapoanza, acha tuanze na Yesu Kristo. Unapomuona Yesu Kristo, maisha yako isibaki jinsi ilivyo. Biblia inatuambia wakati huyu kiwete alipokuwa katika pale katika birika ya maji katika birika, Biblia inatuambia kwamba alikala pale miaka 38. Ninafikiria kama Yesu Kristo alikujaka alimkuta ule kiwete yuko pale. Yesu alikuja duniani alimkuta kiwete yuko pale. Amena. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba alikala pale miaka 38 na Yesu alikala hapa duniani miaka ngapi? 33. Baki Yesu Kristo alikuja, alizaliwa, alipata ule kiwete iko tu, baki kiwete anaishi pale pale. Halo, tuko pamoja? Yesu Kristo alifanya miaka 33 na ule kiwete alijikuta pale kwa miaka 38. Baki Yesu Kristo alizaliwa, alipata ule kiwete, alikuwa tayari iko pale. Kuko watu katika maisha ambao walikutana na Yesu Kristo na walipata ile neema, maisha yao ikabadilika. Na huyu kiwete hakuweza kupata mtu wa kuweza kumsaidia. Biblia inasema kwamba kila wakati malaika alikuwa akikuja kutibua maji, na ule mtu wa kwanza ambaye atatumikia katika maji na kupata uponyaji.
Kulikuwa viwete, kulikuwa viziwi, kulikuwa vipofu, kulikuwa aina yote ya magonjwa pale. Lakini kwa sababu ule kiwete hakukuwa na mtu wa kuweza kumsaidia, lakini aliendelea kubaki hapo hapo. Mwaka wa 2020, nyinyi ambao mnatangatanga makanisa kila wakati, leo uko huku, kesho mguu iko huku, kesho mguu iko huku. Kama Yesu Kristo anataka kutafutia sehemu fulani, anakutanisha kulitoka, baraka zako zitakuwa zimepita. Lakini ule kiwete alivumilia pale mpaka wakati Yesu Kristo alikuja. Na kama ule kiwete angesema kwamba atoke pale aende, na kama Yesu angefika, angeweza kupata uponyaji wake. Lakini alivumilia. Alivumilia akakaa hapo. Kesho unamwona wewe uko ndani ya kanisa leo, uko hapa, hatuka uko Mkristo wa wapi? Uko hapa pa kanisa 10, uko hapa au kama tiki au eleweki. Acha mwaka huu uamue ukamate hatua ya kubaki fasi moja. Kama huyu kiwete aliweza kukaa hapo hapo kusubiri mpaka wakati Yesu Kristo alikutana na Yesu Kristo. Hakuangalia yale yote watu wengine kwa wanakuja wanamtamkia, aseme sio mimi nachoka, basi mimi nachoka hapa kwa sababu au sina mtu wa kuweza kumtibua katika maji. Lakini alivumilia hadi miaka 38. Na wakati Yesu Kristo alipokuja akamkuta hapo. Amena. Amena. Kitu moja Yesu alimwambia tu, chukua godoro yako. Yesu Kristo alimuuliza, unataka nikufanyizie nini? Akaambia Yesu, nimekaa hapa miaka hii, miaka yote nimekaa hapa, sijapata mtu wowote ambaye anaweza kunisaidia. Akamwambia malaika anakuja kila wakati kutibua maji, na mtu wa kwanza anakuingia katika maji anapata uponyaji. Kwa sababu alikuwa kiwete, akitaka kusema shimoni hana nguvu, mtu wa nyuma lazima amrukie. Hii mwaka kuna watu ambao wanaweza kurukia katika maisha. Kwanza unaonyesha kama vile kiwete, ulikosa mtu wa kuweza kusaidia, lakini mwaka huu unakuja uambie Yesu, uambie Yesu Kristo asikusahau, akukumbuke kama vile alikumbuka kiwete huyu. Amena. Kiwete huyu Yesu Kristo akamwambia chukua godoro, na hapo hapo akapata uponyaji. Kuna watu walikutana na Yesu Kristo maisha yao ikabadilika. Ukipata historia ya wakina Bartimayo. Bartimayo alikuwa kipofu. Alikuwa mwenye kuomba kila wakati. Lakini wakati alikutana na Yesu Kristo hakuangalia umati ya watu wala kuangalia nini watu wanasema. Lakini wakati alisikia Yesu Kristo wa Nazareti anapopita, Zakayo kipofu Bartimayo aliendelea kupiga kelele. Akamwambia, e Mungu, e Mungu, e Yesu, e Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu. Lakini hakuangalia umati ya watu ambao wanaweza kunyamazisha. Acha mwaka huu unapokuja, usikubali mtu aweze kunyamazisha. Usikubali mtu asiweze kunyamazisha. Katika hali ya kunyamazisha utakuwa unapoteza mambo mengi. Huyu kipofu Bartimayo angeweza kusikia sauti ya watu, wenda hangepata muujiza, wenda Yesu Kristo angemsikia. Lakini wale watu walimwambia acha kelele, acha fujo, unasumbua. Lakini aliendelea kupaza sauti. Na wale wale watu waliweza kunyamazisha. Na ndipo walimwambia jipe moyo, mwalimu anakuita. Wale wanakuambia leo wanakunyamazisha, uache fujo, uache kelele, yao watakwambia jipe moyo. Amena. Amena. Bila kwambia nasema kila wakati, sio wakati unaweza kuhubiri kwa Facebook hapo watu watupigia kelele. Unasumbua, unatia kelele. Lakini hatukufuata yenye watu wanasema.
Hatukufuata ile watu walisema, huyu waseme aseme. Kama unataka kumtumikia Mungu unakamata uamuzi na unakamata hatua. Nilikamata uamuzi na nikamata hatua. Amena. Kipofu Bartimayo walimlalamikia kwambia acha kelele, lakini alipaza sauti na Yesu Kristo akaweza kumfungua macho. Humu katika Biblia kwa mastori mingi watu wengi walikutana na Yesu Kristo, lakini waliweza kukamata hatua. Hatua ambayo kipofu alikamata ni kuweza kumlalamikia Yesu Kristo. Ni hatua alikamata. Kama angechukua hatua, nafikiria kwamba Yesu Kristo hangemsikia. Zakayo kwa kumwona Yesu Kristo kuna hatua fulani alichukua. Alichukua hatua. Zakayo alikuwa mtu mfupi. Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo wakati alipokuwa akiingia Yeriko, na Zakayo alikuwa mtoza ushuru, na Zakayo alipata kutambua kujua kwamba Yesu ni mtu wa aina gani. Amena. Alitaka kujua Yesu ni mtu wa aina gani. Lakini Zakayo alifanya hatua fulani ili Yesu Kristo aweze kumuona. Hatua Zakayo aliyoifanya, aliweza kutoka katika mazingira alikuwa anaishi, katika umati ya watu alikuwa pamoja nao, kwa sababu ile umati ya watu, kwa sababu Zakayo alikuwa mtu mfupi, hangeweza kumuona Yesu Kristo. Lakini aliamua kutoka katika, alikamata hatua ya kutoka katika hali alikuwa katika mazingira alikuwa anaishi, akapita apata juu ya mti ili aweze kumuona Yesu, na ndipo nimfanya Yesu Kristo aweze kumuona Zakayo. Na wakati alimuona akamwambia Zakayo, shuka upesi, inanipasa leo kushinda ndani ya nyumba yako. Amen. Kuna hatua fulani unapaswa kukamata. Kama uliona hii mwaka kuna vitu ambavyo havikuendeka mzuri, unapaswa kukamata hatua fulani nyingine. Amen. Unakamata hatua nyingine ili uone kama Mungu anaweza kusikia. Neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu yuko mwaminifu kila wakati. Anasema kwamba anasema uniite nami nitakuitikia. Ueleze shida zako, tusemezane mimi na wewe ili uweze kupata haki yako. Amena. Ni kuzungumza na Mungu ni kupitia katika njia ya maombi. Na kama unaona kama vitu havikamatike, kuna vitu unaweza kumfanyia Mungu na unamgusa Mungu katika maisha. Kuna watu katika Biblia waliweza kufanya maagano na Mungu na Mungu akaweza kuwasikia na Mungu akawatendea. Mna hiyo story ya Ana, alikuwa tasa, alikuwa na mtoto, lakini alifanya nadhiri na Mungu na Mungu akamsikia. Kama mwaka wa 2019 ulikuwa naomba juu ya kitu fulani haikuweza kukamatika, fanya hatua fulani ili uweze kumgusa Mungu katika maisha yako. Amena. Amena. Muda wote unaenda haraka haraka. Muda wote unaenda haraka haraka. Nawekeza dakika mbili tu. Acha nisome dakika mbili katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 50. Zaburi 50 inasema hivi: kama unaona vitu ambavyo havikuendeka mwaka wa 2019, kamata hatua fulani. Kuna vitu ambavyo unaweza kufanya katika maisha, unakamata hatua na vinaweza kumgusa Mungu na Mungu anakujibu katika maombi yako. Zaburi 50 na mstari wa 14 hadi 15 inasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, Mtimizie aliye juu nadhiri zako, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Amen. Kama unaona kwamba kuna vitu ambavyo havikuweza kukamatika katika mwaka uliopita wa 2019, neno la Mungu linatuambia kwanza umtolee Mungu dhabihu za kumshukuru na umtimizie aliye juu nadhiri zako. Kisha kuweka nadhiri, unaambia Mungu, hii mwaka inakuja 2020, Mungu ukinibariki na kitu fulani, mimi nitakuwa mwaminifu kukutolea hata fungu la 10. Unaambia Mungu, ukinibariki na kitu fulani, nitakuwa kwanza katika hali ya kushukuru. Ni nadhiri unaweka mbele za Mungu. Na unajua wakati unapoweka nadhiri mbele za Mungu, Mungu anasikia na Mungu atakutendea. Kama mwaka huu wa 2019 unapita, acha mwaka huu unakuja, uambie Mungu kitu fulani. Uambie Mungu kitu fulani katika maisha yako, kile ambacho Mungu anataka, unataka Mungu akutendee, na umwekee nadhiri. Utaona Mungu atajitukuza na ataonekana. Amena. Kuna vitu ambavyo sisi tunaweza kuambia Mungu na vinagusa Mungu na Mungu ataitenda tu. Ana alimwambia, sina mtoto, ukinipatia mtoto nitamtosha sadaka katika kanisa. Mungu alimsikia akampatia mtoto Samueli. Na Ana alikuwa mwaminifu. Kuna wengine hata leo walilie Mungu awapatie, lakini akishampatia unasahau. Na penye Mungu alikutosha unasahau. Na penye Mungu alifanyizia unasahau. Kisha ukipata mapigo unaweza kulalamika, Mungu ananisahau, Mungu ananiacha, Mungu hakuwake. Ni wewe mwenyewe tu unapaswa kujiangalia. Amena. Amena. Basi tulikuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu ya muda wetu unapita. Lakini jitahidi kukamata hatua katika mwaka wa 2020, uongeze speed. Na yale Mungu alikuwa hakuweza kukutendea, jaribu kuambia Mungu kitu fulani. Mungu kinitendea nami nitakufanyizia hivi. Mimi nawaomba kitu tu moja tu, mwaminifu katika mwaka wa 2020, na tutaona mkono wa Bwana. Mungu awabariki. Amen.